Katika kaunti ya Nakuru watu watatu wakiwemo wanafunzi wawili wa kidato cha nne wametiwa mbaroni kufuatia mauaji ya mwalimu wa shule ya upili ya Hopewell.
Inadaiwa mwalimu huyo alishambuliwa na wanafunzi baada ya kumwadhibu mmoja wao kwa kumnyang'anya simu yake ya mkononi wakati akidurusu. Mwandishi wetu wa eneo la Nakuru, Brygettes Ngana, ana uketo wa taarifa hiyo.
Katika shule ya upili ya Hopewell eneo la Barut, kaunti ya Nakuru, kulitanda kilio na mayowe. Wanafunzi wanamuomboleza mwalimu wao wa somo la fizikia na tarakilishi Peter Omari. Mwalimu alivamiwa na watu wawili alipokuwa akiingia kwake nyumbani baada ya kumpokonya mwanafunzi simu ya rununu akisimamia wanafunzi wakidurusu.
I received a call from the matron's phone, but it was a student calling me, saying that the patron has been attacked by unknown people. So I rushed here.
Tukio hilo lilifanyika mita 150 kutoka kwa shule hii.
Watchman alikuwa anakuja aende kuvaa jacket ndio arudi aende kulisha mama aingie kwa nyumba. Ndio hiyo watchman alifika hapa akakuta hiyo msaa ako chini, akakimbia akaenda kuita mama.
Na hatuwezi tukajua alitumia chombo gani kugonga, lakini upande kichwa ilikuwa imepasuka. Kwa hivyo tulifanya mpango, mwili ikatolewa ikapelekwa Nakuru level 5 mochari na tukaanza uchunguzi.
Shule hii inapakana na makazi ya watu eneo la Barut, na wakuu wa shule hii wamesema kuwa wamekuwa wakiwasilisha malalamishi juu ya majirani kuhusika katika kuuzia wanafunzi mihadarati, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa.
Right from the gate of the school, the three homesteads lining up there, from where even the suspects were picked up. They've been selling drugs to our students. We have filed the report. The next two homesteads sell alcohol, illicit alcohol. This is supposed to be their... Our work is just to report, and we have done that.
Marehemu mwalimu amekumbukwa kama mtu mtulivu aliyependa kazi yake. Amemwacha mjane na mwana.
Came in as a trained teacher. Then he decided, in fact, he was doing his teaching practice now. This term he was supposed to be doing his teaching practice.
Mmoja kati ya wanafunzi waliotiwa mbaroni ni wa kidato cha nne katika shule hii na alionekana kupewa simu na majirani kabla ya kuenda darasani kudurusu. Tukio hili la kutatanisha ambalo lilihusisha mwalimu kutoka shule la upili la Hopewell hapa eneo la Barut imekuwa ni kilele cha malalamishi ambazo shule hii imekuwa ikiwasilisha katika idara ya usalama kwenye eneo hili. Wanatumai kuwa kwa sasa kilio chao kitatiliwa maanani. Brygettes Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.